La Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri na ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kuchukua nafasi hii kwa niaba yenu wana Makongo, kwanza kumtakia Baba Askofu heri na baraka za mwaka mpya 2025. Pili, nimkaribishe katika parokia yake hapa nyumbani kwake Makongo Juu, ili leo aweze kutuongoza katika ibada hii ya misa takatifu tunapoadhimisha sherehe ya ubatizo wa Bwana. Na sisi hapa Makongo tukimshukuru Mungu kwa neema na baraka alizotujalia tukaweza kukamilisha ujenzi wa shule yetu ya awali na ya msingi. Naomba tumpongeze Baba Askofu Mkuu. Ninakuomba sasa utuongoze katika ibada hii ya misa takatifu.
Wapendwa taifa la Mungu, leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Tunapoadhimisha tukio hili, tunaalikwa kukumbuka ubatizo wetu sisi wenyewe na kumwomba Mungu neema ya kuimarika katika imani, katika maadili na katika ushuhuda wa Kikristo. Tujute dhambi zetu. Namngamia Mungu Mwenyezi.
Kuomba utujalie ili utu wetu wa ndani uundwe upya kwa njia yake yeye tuliyemfahamu kwa nje kuwa sawa nasi, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hatauzima. Atatokeza hukumu kwa bure. Hatazimia wala hatakata tamaa,
Siku ile watu walipokuwa wakingoja atakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane akajibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa maji, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana.
Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu, Jumapili iliyopita tuliadhimisha sherehe ya Epifania. Epifania ni sherehe inayogusia kujidhihirisha kwa Yesu, kujidhihirisha kwa Yesu mbele ya mataifa. Hayo mataifa ambayo Yesu amejidhihirisha kwao yaliwakilishwa na mamajusi watatu: Melkiori, Gaspari na Baltazari, wataalamu wa elimu ya nyota kutoka mashariki. Tukio hilo linaonyesha kwamba Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu, sio tu Mwokozi wa Wayahudi, bali ni Mwokozi wa ulimwengu. Leo tunapoadhimisha ubatizo wa Bwana, tunahitimisha rasmi kipindi cha Noeli. Leo litakuwa ni siku ya mwisho ya adhimisho la kipindi cha Noeli kwa mwaka huu. Kuanzia kesho tunaingia kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, juma la kwanza la mwaka wa kanisa. Na adhimisho la ubatizo wa Bwana linakuja kabla ya Yesu kuanza kazi yake, kazi yake ya kufundisha, kazi yake ya kuhubiri, kazi yake ya kuponya, kazi yake ya kuganga, kazi yake ya kuwaokoa wanadamu, yaani sisi. Leo tunapoadhimisha ubatizo wa Bwana, tunaadhimisha tukio ambalo linadhihirisha kujishusha au kujinyenyekesha kwa Bwana. Ikumbukwe kwamba Bwana Yesu kwa asili ni Mungu, lakini hakung'ang'ania umungu wake, bali alikubali kujishusha, akawa mdogo, akawa mwanadamu kama sisi ili atukomboe. Na hakuishia tu kujishusha kwa kuwa mwanadamu, ameenda pia kufanya yale ambayo yametuhusu sisi kama wanadamu. Ndugu zangu, Bwana Yesu hakuhitaji kubatizwa. Wenye kuhitaji Wanadamu dhaifu wa dhambi ambao tumejeruhiwa. Yesu hakujeruhiwa na dhambi, lakini amekubali kuchukua hali zetu zote ili aziinue, ili atuinue. Na anapomwendea Yohane ili ambatize, Yohane anatambua ukuu wa Yesu na anatamka kwamba kwa kweli anayepaswa kumbatiza mwingine sio Yohane, bali ni Yohane abatizwe na Yesu. Ila Yesu anasisitiza hilo ni lazima lifanyike ili kutoa fundisho, ili kutoa mwelekeo kwa ajili ya ndugu zake sisi wanadamu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu akiwa amekwisha kubatizwa, kabla hajatoka kwenye maji ya mto Yordani, tunaambiwa mambo mawili. Kwanza, anakuwa amezama katika sala. Sala kwako wewe ni nini? Sala ni mahusiano. Sala ni mawasiliano. Na sala ni ushirikishano. Yesu akiwa mwana wa Mungu anadumu katika mawasiliano na mazungumzano na Baba yake. Sisi wanadamu wote tunafundishwa na Yesu kuipa nafasi sala katika maisha yetu, kujipa nafasi ya kuwasiliana na Mungu. Kwa bahati mbaya, sisi tunajidhani kwamba tuko bize, ni watu wa zama za kuwa bize, ni watu wachakarikaji. Lakini unapochakarika peke yako bila baraka ya Mungu, unafaulisha nini? Ikumbukwe, mafanikio ya kweli yanakuja pia kwa baraka ya Mungu. Kwa hiyo sawa, fanya kazi, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi nzuri, lakini ifanye pamoja na Mungu. Usifanye peke yako peke yako. Mwaminishe Mungu shughuli zako, mipango yako, kazi zako. Yesu kabla ya kwenda kuanza kazi yake anawasiliana na Mungu Baba yake, anatufundisha. Jambo la pili ambalo tumefundishwa na Injili ya leo ni hili: Mungu anamtolea mwanaye ushuhuda, anatoa tamko, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Huyu anaitwa mwana wa Mungu, mpendwa wa Mungu, ni mwokozi wetu, ni kielelezo chetu, ni mfano wetu. Hata wewe unayesikiliza hii habari njema, kwa kiwango chako uko mwana wa Mungu. Hebu uone fahari kusimama kidete na kuwa mwana wa Mungu kweli, kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu mwadilifu, kuwa mtu mnyofu, kuwa mtu unayepalilia na kukuza fadhila na utakatifu katika maisha yako. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Hilo linalosemwa na Baba kumuhusu Yesu lisemwe pia kukuhusu wewe. Na akishatamka hivyo, basi tunakuta Kazi ya ukombozi wetu ni kazi ya Utatu Mtakatifu. Na Yesu anayekwenda kutulisha, anayekwenda kutuponya majeraha yetu, atakayejitoa bila kujibakiza kwa ajili yetu, anafanya hivyo akishikamana na Baba, akishikamana na Roho Mtakatifu. Enyi watu wa Mungu, mshukuruni Mungu kwa neema zote ambazo amewajalia maishani mwenu, kwa namna ya pekee kwa neema ya kuwa Wakristo, kwa neema ya ubatizo, kwa neema ya utakatifuzo. Kwa ubatizo umezaliwa upya kama mtoto wa Mungu, kama ndugu yake Kristo, kama hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe una umaana, wewe una ubora, wewe ni maalum. Usipende kujipeleka peleka kiholela, usipende kujiwekaweka kama mtu ambaye hujafungamanishwa na Mungu. Ishi wito wako, ishi wakfu wako, ishi utakatifu wako. Na katika kufanya hivyo, jitahidi kuwavuta wengine ambao hawajamjua Kristo wakutane naye, waweze wakampokea na wajikite kumuungama, kumtumikia na kumfuata kwa maneno na matendo yao. Leo nawaalika tumwombee mtoto atakayebatizwa, kusudi ubatizo wake umuunganishe na Kristo na umfanye awe kwenu kiumbe mpya. Amani ya Kristo iwe nanyi. Wale watakaombatiza mtoto waje mbele. Wapendwa, mnamwombea nini mtoto wenu katika kanisa la Mungu? Je, mmempa mtoto wenu jina gani?
Kalista.
Kanisa. Je, mnapomwombea Kalista ubatizo, mwafahamu wajibu wenu mnaopokea, yaani kumfundisha imani apate kushika amri za Mungu na kumpenda jirani kama Kristo alivyotufundisha? Je, mko tayari kumlea mtoto huyu katika maadili ya Kikristo kama yalivyo maagizo ya Kristo na kanisa lake? Nawe msimamizi, uko tayari kushirikiana na wazazi hawa katika kumlea mtoto huyu katika imani na maadili ya Kikristo? Mwanangu mpendwa, jamii hii ya Wakristo inakupokea kwa furaha kubwa, nami nakutia ishara ya msalaba kwa niaba yao. Nanyi wazazi na wasimamizi, mfanye hivyo hivyo, mumweke mtoto wenu Waliobatizwa.
Tutaitikia, twakuomba utusikie. Kwa fumbo takatifu la kiungu na utukufu wako, upende kumjalia mtoto huyu uzima mpya kwa ubatizo na kumuingiza katika kanisa lako takatifu, e Bwana. Kwa ubatizo na kipaimara upende kumfanya awe mfuasi wako mwaminifu na shahidi wa Injili yako, e Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yake upende kumfikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana. Upende kuwafanya wazazi hawa na msimamizi huyu wawe mfano mwema wa imani kwa mtoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zake katika upendo wako, e Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Kanisa, watakatifu wote wa Mungu. E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu ya Shetani aliye pepo muovu, apate pia kumwondoa mwanadamu kutoka gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu, mtoto huyu akishaondolewa dhambi ya asili, umfanye kuwa hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apate kukaa ndani yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ikukinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunapotia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu. Na sasa, ndugu zangu, tukimwakilisha huyu mtoto atakayebatizwa, tukiri imani yetu. Je, mwamkataa Shetani na hila zake zote na fahari zake zote? Je, mwamsadiki Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia? Je, mwamsadiki Bwana wetu Yesu Kristo, mwanawe wa pekee, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa amri ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, na toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Je, mwamsadiki Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii, na ambaye mtoto huyu atampokea kwa namna ya pekee siku hii ya ubatizo wake? Je, mwasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele? Wapendwa, hiyo ndiyo imani yetu, ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama pamoja nanyi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wazazi wapendwa, je, mwataka mtoto Abatizwe katika imani ya kanisa, imani tuliyoikiri pamoja sasa hivi. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amemwokoa mtoto huyu kutoka katika vifungo vya dhambi, akampa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, akupake sasa mafuta matakatifu ya Krisma, ili uunganike na taifa lake, uendelee kuwa kiungo cha Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi upate uzima wa milele. Mwanangu Kalista, umekuwa sasa kiumbe mpya, umemvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya uhai wako na cheo chako kipya. Nawe ukisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zako, uitunze safi hadi uifikishe kwenye uzima wa milele. Pokeeni ninyi wazazi, pokeeni mwanga wa Kristo. Mmepewa mwanga wa Kristo katika mtoto huyu, mulinde. Msaidieni mtoto wenu atembee daima kama mtoto wa nuru, adumu katika imani, na hivyo mwisho huko juu mbinguni Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake mtakatifu. Ee Bwana, tunakuomba upokee vipaji tunavyokutolea katika siku kuu ya kujidhihirisha kwake mwanao mpendwa, nayo matoleo ya waamini wako yageuzwe kuwa sadaka yake yeye ambaye katika huruma yake alitaka kuzifuta dhambi za ulimwengu, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Katika mto Yordani ulianzisha kwa ishara za ajabu ubatizo mpya kwa sauti iliyotoka mbinguni, ukitaka watu wasadiki kwamba neno wako anakaa kati yao. Tena kwa Roho Mtakatifu kumshukia kwa sura ya njiwa, ulitaka Kristo mtumishi wako ajulikane kuwa amepakwa mafuta ya furaha na kutumwa kuwahubiria maskini habari njema. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani na kusifu bila mwisho adhama yako tukisema. Tatu. Hamna vitabu kwa ajili ya concelebrant? Hamna vitabu vya concelebrant? Tununue bwana.
Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macheo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Ee Bwana, tunatangaza, twatangaza kifo chako, Ee Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko, Ee Bwana, mpaka mpaka utakapokuja, Ee Bwana. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambao ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba, Pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kwa furaha tutakiane amani ya Kristo.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, baada ya kushibishwa kwa kipawa chako kitakatifu, tunakuomba sana huruma yako, ili kwa kumsikiliza kiaminifu mwanao wa pekee tupate kweli kuitwa na kuwa wanao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi waamini wengine tutapata nafasi ya kumsalimu Baba Askofu, lakini usimshike mkono kwa sababu mikono 3,000 ni mingi sana hiyo. Kwenda kwa Baba Askofu, unainama pale, unapata baraka yako, weka chochote kwenye kikapu, ondoka na baraka tele. Basi kwa zawadi ya askofu, basi naomba tuje, utakuja tu na utainama, alafu utaondoka. Hakuna sababu ya wote kumshika mkono. Naomba ile zoezi lifanywe chap. Chota baraka hizo, sio mara nyingi tunapata nafasi hii jamani. Tunakuja barabara katikati, weka hela yako, nenda muinamia askofu pale akubariki.
Atukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Misa imekwisha, sasa mnatumwa kuishi Injili.